على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. لقد ذكرنا قبل أسابيع ظاهرة انتشار الطلاق والاستهانة به، واليوم أذكر لكم إن شاء الله بعض الأسباب التي تؤدي إلى الطلاق. فمن بين الأسباب تدخل الأهالي في شؤون الزوجين، وكذلك المعاملة السيئة من بعض الأزواج تجاه زوجاتهم والعكس، وكذلك إرهاق المرأة لزوجها بكثرة الطلبات والنفقات غير الضرورية والتي تثقل كاهله وربما تجعله يستدين من أجل ذلك، وكذلك تقصير المرأة في حقوق زوجها الشرعية وشؤون بيتها بسبب كسلها أو وظيفتها. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم البر الكريم. Majuma matatu yaliyopita tulikuwa tuna mada hapa yetu ya khutba ni kuhusu tatizo la talaka, lakini ilibidi tuikatize mada hii kwa sababu ya zile shughuli zilizokuwa zikiendelea za mambo ya utamaduni. Sasa lakini kwa kuwa nilikuwa sikumaliza, sikukamilisha yale nilikuwa nimeyakusudia kuyaeleza kuhusu tatizo hili la talaka, yeo nimeona tuendelee tena, labda yeo na juma litakalokuya, kisa tuangalie mada nyinginezo. Katika tuliyozungumza kwenye majuma ya nyuma kuhusu talaka ni kwamba moja katika sababu za talaka ni watu kutofahamu haki zao na majukumu yao. Yani wale wao wanao aghlabi wengi wao huwa hawaelewi, yani huoa tu, huona kuoa ni yule mtu kutoa mapesa, kafanyiwa sherehe, kaambiwa zawajtuka na kana kabiltu, huwa ndio kuoa ni hoko. Yani hawana tafasili nyinginezo za maisha ya ndoa. La pili ni kwamba sisi tuna mazoea katika tulioyataya ya kufundika mambo, yani kuyaweka na kuyaweka na kuyaweka mpaka yakavunda, yani mpaka yakasikilia yakawa yamekuwa ni kama nguo mbovu, ukiishona kwa hapa huraruka kwa pale. Na kiyangu litakikana liwahiwe mapema kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia mara kwa mara katika aya zinazozungumzia matatizo ya talaka, likituambia fa in khiftum, mkichelea, yani mkiona tu mapema mapema dalili na ishara kwamba kuna tofauti hapa zimetokea ama zimeanza kutokea, uzipatilize mapema. Lakini sisi huwa hatufanyi namna hiyo, Hungoja mpaka mai chembe mai akawa mai ya mio, kawa huna tadaruki tena pale, huwa taabu. Sasa hata maradhi yoyote ukiyawahi mapema, kuna uwezekano mkubwa kuweza kupata tiba, lakini ukiangoja hata kama ni maradhi matoto yakaketi yakaketi mpaka yakawa mapevu, huwa ndharubu kisa kuweza kutibika. Huwezekana, lakini huwa ntabu. Sasa hizi ni sababu mbili tulizozitaja nyuma, nimefanya kuwakumbusha. Sasa yeye katika kuongezea sababu nyinginezo zenye mchango mkubwa katika kusababisha talaka katika jamii zetu ni tadakhuli ahali, kuingilia kati maisha mume na mke kwa familia, yani jamii ya mume au familia ya mume na familia ya mke huingilia hili swali la ndoa. Na kama jambo lingine lolote likisa jambo kuingiliwa na watu wengi, huwa ni taabu kuweza kulibambanya bambanya na kulitadaraki. Kila likiwa watu ni wachache katika jambo huwa ni sahali kuweza kudhibiti, lakini kila wakiwa wengi huwa ni taabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka nafasi ya watu kuingilia katika ndoa za watoto wao. Iko nafasi kama alivyotuambia mwenyewe, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakama min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Iko nafasi, kuna kipengele cha kisharia cha watu wa mume na watu wa mke kuingilia swala la ndoa, lakini si kwa njia hii tufanyao sisi. Mungu alivyotueleza ni kwamba mkichelea kwamba kuna tofauti itatokea baina ya mume na mke na wenyewe wameshindwa kurakibisha, basi fab'athu hakaman min ahlihi wa hakama min ahliha, angaliani mtu mwenye hikma na mwenye busara upande wa mume na upande wa mke, wajaribu kulingilia. Iko nafasi, lakini si namna tuingiliao sisi. Sisi enda kuingilia swala la ndoa kama mawakili. Wakili kaenda kesini kumtetea mtu huwa ni kama waamba ngoma, kila mmoja huvutia kwake, ayua hakika kwamba huyu mwakili wangu nimemwakilisha ni batil, lakini kwa kuwa kazi yake ni wakili, basi atafanya kila namna athibitishe kinyume ya yale ambayo ayayua. Na katika swali la ndoa namna hiyo hiyo, wakati familia zikiingilia, hazingilii kwa insafi, hazingilii kwenda kuangalia maslaha, huingilia kumtetea wake, ule humtetea mwanawe na ule humtetea mwanawe au nduye na namna hiyo. Hapa ndio moja katika sababu peke yao ndoa nyingi kuvundika ni kwa sababu wale watu watakuwa bado watakana, hawayashibana, ni tofauti zimetokea baina yao, lakini ndani ya nyoyo zao kila mmoja bado amhitaji mwende, lakini kwa sababu ya maingiliano ya watu wengine katika ile swali lao la ndoa, huenda wakatengana filhali bado watakana kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hili ni moja katika matatizo ambayo huchangia kuvunja ndoa nyingi katika jamii yetu. Lingine kadhalika ni almuamalatu sayyi'a min qibali alazwaj, muamala usokuwa mzuri wa wake kutokana na baadhi ya waume, si waume wote, lakini wako waume wengine hawana muamala mzuri na wake zao. Muamala mzuri si kwa kuwa humpi kula au humpi kuvaa ama humpi nyumba. Muamala ni kitu mbali na kugharimikia masrufu ya nyumbani ni kitu tofauti. Mtume sama alituambia adinu almuamala, dini ukitaka kuiua dini ya mtu mwangalie katika muamala wake, namna gani yeye huamiliana na wale watu ambao ahitaji kuamiliana nao, ikiwa ni kwenye kazi, ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni popote, namna muamala wake ndio utakuonesha kwamba huyu atekeleza amri za dini ama la. Kwa hapa kuna kasoro, baadhi ya waume hawana muamala mwema kwa wake zao kwa upande wa muamala, na utamkuta pengine wewe ukiambiwa huwezi kuamini kwamba huyu mume wangu na kadha kadha, kwa sababu wewe humwangalia nje, humwangalia PR yake, public relation yake na watu, kalama ni tofauti baina yake yeye nje namna aliyo na namna anaokuwa nyumbani kwake. Ukiambiwa mke wake, mkewe kikwambia alionayo mumewe, huwezi kumwambia siamini, fulani hawezi kufanya mambo kama, kwa sababu wewe umemhukumu kwa namna unaomuona wewe huku nje, muamala wake na wako, muamala wake na watu wengine. Lakini ndani ya nyumba sisi unaona kwamba adhabu ya kaburi ya hiyo wao ni maiti. Wewe utashangaa, mbona sikuyua, simuyui mimi kama mambo hayo yote unayo yeye. Kwa hivyo muamala usiokuwa mzuri Ni moja katika sababu zipeke yao, na Mtume alituambia ahsanukum ahsanukum li ahlihi wa ana ahsanukum li ahli, yani yule mwema wenu mzuri katika nyinyi ni yule ambaye yeye ni mzuri katika tangamano lake na ahli yake, yani na mkewe. Na mimi, yani atuambia Mtume sana, na mimi ndiye bora wa mfano mzuri wa muamala wangu na wake zangu. Kuwa na muamala mzuri na wake haina maana kwamba mtopata matatizo kama tulivyoeleza katika hotuba ya kwanza. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe hakusalimika katika ndoa yake na matatizo. Matatizo ni kiungo katika maisha ya ndoa, hakina budi kitatokea, lakini sasa namna ya kuyatatua ndio kuna tofauti baina wenye kutatua. Kadhalika katika mambo ambayo peke yao ndoa zetu kuvundika ni ihmalu zauja liwajibiha. Baadhi ya wanawake hupuuza majukumu yao ya nyumbani, ima hupuuza kwa sababu ya uzivu na ukulivu, ima hupuuza kwa sababu yeye auna mashughuli mengi ya nde. Pengine ni mtu ameajiriwa kufanya kazi mahala na mashughuli mengi, atakana kuwajibika kwa mambo ya kama wanenao wale wengine, mtaka nyingi na saba upata mingi misiba. Kila mahala ataka kwenda una wajibu wa kwenda. Mtu ameshikwa na huma, ataka kwenda kumwangalia, ule amefanya yao, ataka kwenda huku kwake, yeye amepuuza, hatilia kile. Na ule mume huwa akihisi mambo kama yale, sasa humpekea na yeye naye kwa upande wake akareact, kwa sababu atarajia mkewe tawajibika kwa jambo moja, mbili, tatu, nne namna hii, lakini amuonapo hawajibiki, na ima huwa ni kwa sababu mbili au zaidi ya mbili. Moja yaweza kwamba ni mwenyewe yule mwanamke ni muhujurufu, hajali, haoni umuhimu wa yale mambo, taketi kutoa ima kwenye TV ama kwenye simu, basi saa hupita, kisa zikorogwe korogwe, ndio sio mtu akila hatambui hula mgahawani wala hula nyumbani. Hiyo ni kasoro moja katika kasoro ambazo husababisha ndoa kuvundika, hapo ule mwanamke hawajibiki kwa majukumu yake ya msingi ambayo ni haja mume yahitajia kutoka kwake. Na wengine kama tulivyonena huwa hukosa kuwajibika kwa mashughuli ya ziada. Wewe nyumbani kwako shughuli lako la msingi ni nyumba yako, yale mengine ni mambo ya ziada sasa, lakini utakuta yale ya ziada yamepoa aulawia, yani priority kwake kuliko yale ambayo ni yake ya kimsingi pale nyumbani. Lingine ambalo hupekea ndoa kuvundika ni kwa sababu ya kufanya mukarana, kulinganisha, kukompea. Kwa mfano, kuna ndugu wawili waozewe, huyu mmoja mumewe ni mtu mutanafis, una nafasi, hawezi kufanya lolote ambalo kwamba mkewe atakamfanyie. Mgeni ni mtu wa kadri ya haja, kadiri ya dharura tu. Sasa yeye huilinganisha, huangalia, mimi ni mke na ndugu yangu ni mke, lakini ndugu yangu una kadhaa, una kadhaa, una kadhaa, huhisabu hayo, na mimi nataka niwe na hayo. Sasa hapa hutokea matatizo, humkalifisha ule mume mambo ambayo asoyaweza. Sasa ule ima tavumilia kisa kiwa hawezi tena, aone afadhali kukata kamba hapa, manake imemshinda. Na kuna watu wamepata depression, dhiki za nyoyo mpaka wamekaribia kufanya wazimu kwa sababu ya makero ya wake zao kudimandi mambo ambayo mume hayawezi, mambo ambayo kwamba si ya kimsingi, mambo ya ziada, lakini sukuma umwemeza henda kikopa hapa kikopa kule, mpaka mwisho katikia nyumbani hujera hata kutoka, manake apitapo fulani, mbona huyaniletea? Na kushtakiwa kwa watu, ule mwana bwana namdai mimi mapesa yangu anipi mwenyewe. Kila mahala metia dothari dothari. Sababu ni nini? Mke wake amemsukuma bila kuangalia kwamba huyu uwezo unao au hana, yani mahitaji yake imekuwa ni overload, yani imepita uwezo ule mume, ambapo yeye alipoolewa alikuwa amuyua ule, si kwamba ni mtu umemgeukia baadaye, amuyua kwamba huyu nafasi yake ni namna, ndio dharura ikawa watu wayuane mapema, mtu amueleze mwendani wake, mimi nataka kukuoa, lakini huyu hali yangu ni yao yao, ni watu kugongea kanwani, usitarajie makubwa, sitoyaweza. Lakini utakuta moya katika sababu zipeke yao majumba kuvundika ni mahitaji ya ziada ambayo wanawake huyafanya kwa baadhi ya waume zao.
Si wote alhamdulillah, wako ambao wanaoishi kwa kuelewa na kwa kufahamu, lakini wako ambao wengine mahitaji yao huwasukuma waume zao mpaka ukutani yao, kawa hana pa kwenda mbele tena. Na kadhalika kuna tatizo lingine kwa upande wa waume, kuna ubakhili wa wanaume wengine. Yani mtu kitu unacho, nafasi unayo, lakini ni bakhili, ni bakhili, hawezi mkono wake haukunduki. Na Mwenyezi Mungu alituambia wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albasti, mkono wako usiukaze na koo, yani usiukute ukawa mbete hapa tu unyoki, wala usiukundue kabisa kabisa, yani kuwa katikati. Kitu unacho tumia kwa kadiri ya haja, usimdhiki mtu na filhali neema Mungu amekupa ukawa huwezi kutoa. Wako baadhi yetu sisi waume tuko namna hiyo. Humtambui siku unacho siku hana, yeye siku zote ni hana tu, na filhali ukimwangalia maisha yake ya nde ni maisha ya anasa, ni maisha ya anasa kwake yeye, aulawia kwake, yani priority yake yeye ni uraibu kuliko kuangalia mambo ya dharura ya nyumbani. Na wako wengi wengi tumekuwa katika jamii yetu watu namna hiyo, ambao kwao wao kile kipatacho kwanza, hisabu za kwanza ni kuangalia uraibu umepatikana, takwenda kufungisha uraibu wake mapema, amwambie yani adhamini kwamba hatokosa, atoe ile hamkuli wa rubuni katika 300 atoe 150 miteni, afungishe ili asa asiyekakosa. Lakini huku nyumbani hajali wala akenda haulizi kumepikwa hizi zimetoka wapi, atashindilia tu. Yani wako namna hiyo, na hii ni moja katika sababu ambazo zipeke yao ndoa nyingi kuvundika, kwa kuwa mume ni bakhili na filhali yeye unao uwezo wa kutekeleza, si makubwa, lakini yale ya msingi aweza kuyatekeleza, lakini pia yale hako tayari kuyatekeleza. Una mangine ambayo hata hayahusiki na ndoa kwa shikio wala kwa ndewe, lakini yale mangine ndio ambayo kwake yeye lakini kwake yeye yale ndio ambayo yana umuhimu zaidi kuliko yale ya kimsingi ambayo ya dharura. Na Mwenyezi Mungu alituambia wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, yani baba wa walezi jana, na hii ni kuhusu mwanamke ambaye umemuata lakini hukusondeshea yule kijana, wewe ni babake, yeye mamake, lakini yeye humsondesha na mumewatana. Mwenyezi Mungu ameweka lazima ule mama amsondeshao mwanawe, mtwalaka wako amsondeshao kijana ambao wewe ndiye babake na yeye ni mamake, ni wajibu wako. Alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, ni wajibu wa ule baba wa wale vijana ampe ule mwanamke kula na kuvaa kwa hali ya kawaida. Sasa ikiwa mtu umemuata, Mungu amekulazimisha umpe kula na kuvaa kwa sababu humsondesha kijana, kaifa ikiwa bado ni mke wako uko nyumbani, mwalala nyute pamoja, huamka pamoja, ni wajibu zaidi umwangalie. Kwa hivyo ni wajibu kama Mungu alituambia, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, mwenye nafasi na toe masrufi kulingana na nafasi yake, na ule ambao yeye hupata kitu kichache na toe kile Mungu alichompa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu jambo ila kadiri ya uwezo wake aliyompa. Lakini wengine si namna hiyo, kile alichonacho ambacho aweza kufanya pia hafanyi. Hii ni moja katika sababu zipeke yao mwanamke atastahimili, avumilie avumilie mpaka kisa achoke, aone hapa hasa yamezidi, haya yamepita kiasi. Ndipo pale wakimbilia hapo kwenda kutaka kufusahi, kutaka kwenda kushtaki na kadha na kadha. Ni sababu hiyo. Wanawake wengi hawataki kuwatwa, kwa sababu kuwatwa kwa wengine, kwa wengi katika jamii nyingine ni kama aibu. Ukitambia yeye huhesabu waume tu, mara huyu mara ule, huwa hawataki, lakini hukosa budi, wakasikilia mahala wakawa hawana budi, yani hawawezi tena kustahimili na kuvumilia kwa ile hali ya ule. Na Mtume sasa alituonesha fadhila za mtu anazozipata anapomlisha ahli yake ama watoto wake. Mtume sasa alitaya sema katika hadithi sahihi iliyopokewa na Muslim kupitia kwa Abi Huraira, sema dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin wa dinarun antasaddaqta bihi ala miskinin wa dinarun anfaqtahu ala ahlika afdaluha ajran allati ala ahlika. Mtume alisema mambo kadha wa kadha ya fadhila ya thawabu. Sema pesa ambayo wewe utaitumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Kwenye jihadi, kwenye jambo lolote ambalo ni la kheri, ukatumia pesa yako kwa jambo lile. Na nyingine ukaitumia fi raqaba, kumwata mtumwa hur. Una mapesa yako wakati wa utumwa ono, ukamnunua mtumwa ukamwata hur. Hilo pia ni jambo kubwa, kumtoa mtu kwenye utumwa kumtia katika uhuru. Wa dinarun tasaddaqta bi ala miskin, na pesa ambao umempa sadaka maskini, umemsaidia mtu muhitaji. Na ya mwisho akatuambia wa dinaru anfaqtahu ala ahlika, na pesa ambayo umeitumia kuwasarifia watu wako, yani mkeo na wanao. Afdaluha ajran allati anfaqtahu ala ahlika, itakayokuwa na thawabu nyingi zaidi, si zote za mwanzo, fi sabilillahi, itqu raqaba, itamu lmiskin, yale yote mambo mazuri ni jambo ya fadhila, lakini hili la kuwalisha watu wako ndio litakuwa na thawabu nyingi zaidi. Yote haya ni mahimizo ya Mtume sana kutuhimiza tuwajibike katika masala kama haya. Baadhi ya wanawake huwa ni wahitaji wao, na utamsikia akikwambia mume wangu mbakhili mno, bakhili yani hajali kunipa kitu, afanye ya. Sasa ukimuuliza wewe umemwambia wataka kitu, akikwambia kwani yeye mwenyewe haisi ataka, yani ule mume amsome akili yake, amuiwe kwamba huyu sasa ataka kitu kadhaa, ataka kitu kadhaa, ambao hii husababishwa na makuzi aliyokulia. Yeye humweka mumewe mahala pa babake. Baba hangoji binti yake amwambie baba nataka kadhaa, baba nataka mapeni ya kwenda skuli, baba nataka, hamwambii. Ule baba mwenyewe, baba kuwajibika, hutanguliza kumpa ule binti yake. Sasa huyu binti huona wanaume wote namna hii hii, haisi kwamba mume na baba mtofauti. Sasa yeye hutarajia kwamba ule mumewe naye atakuwa kama babake, tamwekea tu asubuhi senti zako ni hizi, yeye utakuletea hiki, kesho nikuletea kile. Na ule mume pengine kwao alipokulia mamake alikuwa siku zote akidemand. Mamake kwa na haja kwa babake alikuwa akimwambia bana nataka kadhaa, bana idi hini, bana. Sasa ule bana alikuwa akitoa. Hasa huyu mume huona wake wote sharti wawe namna hiyo, mke akwambie nataka na wewe umpe. Sasa itamwambia ila mbakhili mbakhili, na si bakhili, lakini yeye ile namna haendi naye kwa namna itakikani wao. Yani yeye amezoea yule kwao alikulia kuona kwamba babake hambiwa fulani bana, fulani kadhaa, fulani nitakwenda mahala kadhaa, fulani kuna harusi yetu hiyo nitaka kadhaa, na ule utoa. Lakini sasa wewe yeye mwingine huona kwani yeye haisi. Si watu wote waweza kukukisia, wako wawezao, lakini ni wachache sana ambao watakisia, huu ni wakati kadhaa, ni mandari sasa, watanimfurahishe mke wangu. Lakini wengine sharti waambiwe, kama chembeu hakendi ila kwa mgungo. Waqulu hadha wastaghfirullaha azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur karim.